Tusemee iko ukingoni kabisa, iko kwenye mfumo wa NeST kwa ajili ya kupata wakandarasi. Kilomita 128 kutoka Mbalizi Mkwajuni Saza mpaka Mela mpaka Makongolosi. Tuko mwishoni kabisa. Wewe hapa Mheshimiwa Waziri ni kusukuma tu. Hata juzi alikuja mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa hapa, niliongea naye akasema ataenda kumkumbusha rais, aweze kukumbusha Wizara ya Ujenzi tuweze kupata lami. Na katika mkoa wa Songwe Mheshimiwa Waziri, imebaki wilaya peke yake ndio haina lami. Wilaya ya Momba angalau ina lami pale juu Tunduma mpaka Sumbawanga. Wilaya ya Ileje ina lami kutoka Mpemba mpaka Ileje. Wilaya ya Mbozi ina lami kutoka pale makao makuu ya Mbeya pale inaenda mpaka Mbozi. Lakini wilaya ya Songwe Mheshimiwa Waziri, ulivyokuja 2010 ulipita vumbi na leo umepita vumbi. Na kuomba Mheshimiwa Waziri, wewe ni mtu mkubwa sana. Naomba lami wilaya ya Songwe, wilaya yenye madini, wilaya yenye madini adimu duniani kama Ngwala. Lakini mkuu wa mkoa ameniahidi kwamba lami itapatikana tu, kwa sababu tumeshaiweka kwenye vitabu vya bunge na mambo mengine yanakwenda. Na yeye tumemuomba sana. Hata juzi tulikuwa kwenye road board ametuongoza vizuri sana. Amesema atahakikisha tunapata lami kwenye mwaka huu wa fedha unaokuja kuanzia mwezi wa 7 na kuendelea. Mkuu wa mkoa nakushukuru sana kwa kuithamini wilaya yetu ya Songwe.
Kwetu sisi barabara ni uchumi, barabara hii ni maisha ya wananchi wetu. Kuijenga tunakwenda kufungua wilaya hii na kuunganisha huu mkoa. Lakini amesema hapa Mheshimiwa mkuu wa wilaya kuhusu madini yetu yale adimu ambayo yanapatikana Ngwala. Yale madini lazima uyapeleke kwenye smelter. Ili uyapeleke kwenye smelter na lazima uyabebe kwa volume, malori na malori. Tukiwa na barabara ya uhakika, ule mradi ukianza, maana yake tutakuwa na uhakika wa kuyapeleka, na hasa kwenye sehemu ya reli ambayo itatupa uhakika wa kuyafikisha ambako yanatakiwa kufika na kufanyiwa kazi au kuprosesiwa kwa haraka. Habari njema tu ni kwamba barabara hii tayari imetangazwa na tayari imewekwa kwa loti mbili. Moja iko upande wa Mbeya na nyingine iko upande wetu ambayo itaanzia kile kipande cha kule mjini kutuunganisha Saza na Mkwajuni, alafu ndio ianze kurudi huku. Mheshimiwa Waziri, sisi tunaamini wewe una mikono mirefu. Tengeneza mazingira ya kunyosha tu kidogo hivi, umeifikia TANROADS, umemfikia na waziri, kwa sababu waziri hatoki mbali sana na kwako. Wewe ukikohoa waziri anasikia. Waziri wa Ujenzi, tunaamini hii barabara itapewa kipaumbele kikubwa sana. Mheshimiwa Rais ameshatoa kibali, ameshatoa fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi. Ni taratibu za ndani ya TANROADS pamoja na Wizara ya Ujenzi kutuhakikishia na kutufanya tupate hao wakandarasi waanze kazi.
Bado ziko changamoto ambazo tunatakiwa tuzishughulikie, na mimi ninaamini Mheshimiwa Rais kunipa nafasi ya kuja katika eneo hili, mojawapo ni kuja kushughulikia pamoja na nyinyi juu ya kumaliza baadhi ya kero hizo, juu ya jambo kubwa ambalo kwangu mimi ndiye tokea jana tumezungumza na mkuu wa mkoa ni jambo la barabara. Lakini na hilo jambo mkuu wa mkoa limenisumbua sana, kwa sababu nimekuwa napigana sana simu na wenzangu wa TANROADS ili kuweza kujua wamefika wapi. Taarifa zilizo njema, Mheshimiwa mbunge wangu, ni kwamba mazungumzo kwanza yule mkandarasi anayekuja kujenga wameshampata. Mazungumzo juu ya yeye kuna nini wameshaika sawa. Hapa nadhani ndani ya wiki hii moja mbili mobilization ya vitu vitaweza kufanyika ili barabara yetu iweze kuwekwa sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, kama ulivyoahidiwa kwamba by mwezi wa 6 mambo yatakuwa mazuri, na hakika kabisa kwamba mambo yatakuwa mazuri, na mimi kama mlezi nitasimama pamoja na wewe kuhakikisha mambo yako yanakwenda vizuri.